La tatu, bwana harusi, swali naye mkeo rakaa mbili ikiwa upo uwezekano huo. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya mabinti wanapoolewa, hasa hawa wadogo wadogo hawa, kwa kihoro kinachowapata na woga na wasiwasi, huenda akaingia kwenye ada yake ya mwezi kabla ya siku zake. Haya yametokea. Bwana harusi akawa analala mzungu wa nne, anahesabu tu siku ya kwanza, siku ya pili, hutokea haya. Lakini kama uwezekano upo kwamba umemkuta katika mazingira salama, basi swali naye rakaa mbili. Na hili limenukuliwa kutoka kwa as-salaf, kutoka kwa Abu Sa'id maula wa Abu Asyad qala, amesema tazawwajtu, nilioa mimi, na huyu ni tabi'i, wa ana mamlukun, ilhali mimi ni mtumwa namilikiwa na sayyidi wangu, lakini nilioa. Tuliona kwamba mamluk, mtumwa anaweza kaoa akawa yuko chini ya himaya ya mabwana zake asada. Ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum, na wale wema katika watumwa wenu waozesheni, hata kama ni watumwa waozesheni. Kwa hiyo anasema wa ana mamlukun, ilhali mimi ni mtumwa bado sijaachwa huru. Fada'autu nafaran min ashabi nabii, nikaita sehemu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anaashiria kana kwamba aliwaita katika chakula. Fihim Ibn Mas'ud wa Abu Dharr wa Hudhaifa, akiwemo Abdullah bin Mas'udi, akiwemo Abu Dharr al-Ghifari, akiwemo Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhum. Qala, anasema wa uqimati salatu, sala ikawa imekimiwa. Qala, anasema fadhahaba Abu Dharr liyataqaddama, akatangulia mbele Abu Dharr ili asalishe. Faqalu, wakasema wale masahaba wengine ambaye ni Ibn Mas'ud na Hudhaifa na wengine, ilaika, hilo liko kwako, tangulia wewe ewe Abu Sa'id. Abu Sa'id huyu sio sahaba kama mlivyosikia, tangulia mwenyewe. Qala, akauliza awa kadhalika, kwani jambo huenda hivyo? Kwa maana wale walikusudia hapa tuko kwenye nyumba yako, hakuna yeyote atakayeruhusika kutangulia pasina idhni yako, au wewe mwenyewe ulisimamie jambo lako. Ukiwa kwenye nyumba ya mtu usisali mpaka akuruhusu, wala usiswalishe mpaka akuruhusu. Kadhalika wakasema ahlul ilm, ukiwa kwenye msikiti wa mtu, yani una imam ratibu wake na yupo, usiswalishe bila idhni yake. Na ukiswalisha bila idhni yake, baadhi ya ahlul ilm wanaibatilisha sala. Baadhi ya ahlul ilm kuonesha kwamba masala si holela holela holela, kwamba unaingia tu kwamba huu jamaa wangu popote mimi nakaa muda wote na swali, jamani haya swalini, njooni hapa, wewe ni nani kwenye nyumba hii? Mwenyewe ameidhinisha? La. Ndio maana hata ukiingia kwa mtu usikae kwenye sofa kwanza mpaka umuulize nikae, akwambia naam, nikae wapi? Kaa pale. Haya ndio yanayotakikana, kaa pale, sijingilie ingilie tu, mara umeshika remote, mara kadha kwenye nyumba ya hizbi, mara unataka kuwasha, mara umeshafeni. Ya gharib kun adib, ewe mgeni kuwa na adabu, kuwa na adabu kwa watu. Qala aw kadhalika, jambo liko hivyo? Qalu naam, wakamwambia ndio. Anasema fataqaddamtu bihim wa ana abdun mamluk, nikawatangulia kuwasalisha ilhali mimi ni mtumwa ninayemilikiwa, kwa maana nawasalisha ahrar, watu waungwana, bali nawasalisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Iko kwenye himaya yake. Waallamuni, na baada ya pale wakanipa ilmu, wakaniambia idha dakhala alayka ahluk, akiingia mkeo nyumbani kwako, fasalli rak'atayn, swali naye rakaa mbili, Wewe uwe mbele, yeye awe nyuma. Thumma, kisha baada ya hiyo sala, salillaha, muombe Allah, min khairi ma dakhala alayk, kwa khairi aliyokuingilia nayo. Ya Rabbi, naomba khairi zake mwanamke huyu. Baada ya sala, kama ni baada ya sala, inua mikono, omba dua, ya Rabbi, nakuomba khairi ya mwanamke huyu na nakuomba unikinge na shari ya mwanamke huyu. Thumma sha'nuka wa sha'nu ahlik, kisha baada ya hapo ni wewe na mkeo mwenyewe mtaangalia mtafanyaje. Masahaba wamwambia hivyo, unataka kulala lala, unataka kujinyosha jinyosha, unataka kadha kadha. Ametaja hii Ibn Abi Shaiba katika Al-Musannaf. Hili ni jambo la tatu, ewe bwana harusi wetu mtarajiwa. La nne, ukiwa uko katika mazingira ya kuhadithi naye, kama ulikuwa una hadithi naye, kuzungumza mawili matatu, mara mkaanza kugusana gusana kwa hapa na pale, mguso wa kisharia wa halali, safari moja hiyo ikataka kuanzisha safari nyingine. Basi kuna jambo la nne hapa, yapi uyaseme wakati wa kutaka kuiendea ibada ya ndoa kwa mkeo. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, ametaja Imam Bukhari na wengine. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya hadithi, anapotaka mmoja wenu kumwendea mkewe akasema bismillah, naanza ibada yangu hii ya kheri hii, hali ya kuwa mutabarrikan bismillah, natafuta baraka kwa jina la Allah na naomba msaada. Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, jannibna shaitana, tuepushie shetani, wajannibi shaitana ma razaqtana, na tuepushie shetani kile ambacho utaturuzuku katika ibada yetu hii. Kama ibada yetu hii ya wakati huu utatukadiria tumpate mtoto, basi naye huyo mtoto wetu huyo muepushe na shetani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama atasema haya, fa in qadallahu bainahuma walada lam yadurruhu ash-shaytanu abada. Kwenye riwaya nyingine, walam yusallat alayhi. Kama Allah tabaraka wa taala atakuwa amewakadiria mtoto kwenye tendo lao lile, hatodhuriwa na shetani abadan, hatokumbwa na shetani abadan, hatoangushwa na shetani abadan. Walam yusallat alayhi, wala hatosalitishiwa huyo mtoto shetani. Hii ni dalili kwamba kumbe baadhi ya wakati tukiona watoto wanajiwa na mashetani, wanakimbia, wanaanguka, ni nini? Ni dalili kwamba huenda hawa wazazi wao hawakuwa wanaifahamu hii dua, hawakuwa wakisoma hii dua, japo huenda waliisoma lakini haikutimia kwa sababu ya vizuizi vyake. Kuna vizuizi labda vilikuwepo. Vipi? Viko kwenye mahala pake, kama wanavyotaja ahlul ilm kwamba mtu anasoma Ikhlas na muawidhataini zimkinge, lakini hakingwi, na amezisoma. Mimi bwana nasoma alhamdulillah adhkari za asubuhi na jioni, mimi alhamdulillah zinipiti, nasoma Ikhlas, nasoma muawidhatain. Wanasema ahlul ilm huenda amezisoma ndio, lakini kuna vizuizi vyake vilivyozuia haya aliyoyasoma kuleta tija yake. Vipi hivyo? Rejea kwenye tafsiri ya sura hiyo kwa tafsiri ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, utaviona. Kwa wakati wa kutaka kumwendea ahli, basi jitahid usome hii dua, lakini kabla yake pia kuna adabu wanazitaja ulama. Kabla ya kuanza kumwendea ahli yako, hakikisha kuna muqaddimat, utangulizi ambao wamezungumza baadhi ya ahlul ilmi na wakataja baadhi ya hadithi Kwamba naha Rasulullah anil muwaqa'ati qabla almula'aba au qabla almudaaba, japokuwa hadithi zilizotaja mudaaba kwa udhahiri wake nyingi hazikusihi. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuingilia mke kabla ya kumchezea. Kwa hiyo anza na mukaddima wa jimai, mchezee mtoto wa watu kwa yale ambayo anayabainisha. Baadhi wametaja aqwali za Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, katika hayo ni kufyonza ulimi wake, sio aibu, na vingine vingine ambavyo bila shaka kwa ulimwengu wa kileo vijana wa kileo watakuwa wanayafahamu. Nyingi hamjaoa hapa, lakini mkiulizwa huenda mkasema sema mkajibujibu hapa na pale, kwa sababu kuna magazeti ya udaku mnasoma na vitu kama hivyo vinawaathiri. Almuhim, kuna mambo yanatangulia kabla ya jimaa na yana hikma zake, tusiingie sana huko. La tano, bwana harusi, yafaa kisharia kumwendea ahali yako wa halali kwa aina yoyote wa kimkao, aina yoyote ya kimkao. Hili wamesema ahlul ilm, bali Allah kalitaja kwenye Qur'an na hadithi ya Mtume kalibainisha. Kwa namna yoyote ile waruhusiwa umwendee ahali yako kimbelembele, kinyuma nyuma, kwa ushahidi wa aya ya Allah tabaraka wa taala, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni konde zenu, ni mashamba yenu. Na shamba ni sehemu ambayo ukiweka mbegu inamea, ndio shamba ambalo limekusudiwa, tofauti na mashia walivyoelewa hii aya. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, namna mtakavyo. Namna tutakavyo vipi? Mtume anaifasiri hii aya kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Jabir, anasema kanat al-yahud, walikuwa mayahudi wanasema, idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha, mwanamme atakapomwendea mkewe min duburiha, kinyume nyume, fi kubuliha, lakini kwenye utupu wake wa halali, bas ni mkao tu, anafanya mizungu akamwendea, naam, sehemu ya halali, lakini kwa kupitia mgongo wa mkewe. Mayahudi itikadi zao wanasema kana alwaladu ahwal, mtoto atatoka akiwa na makengeza. Itikadi ya Kiyahudi hiyo. Ukiona mtu ana makengeza, basi mamie huyu aliendewe kinyume nyume. Mayahudi wabaya sana. Anasema fanazalat, ikashuka hii aya, nisaukum harthun lakum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqbilatan wa mudbiratan, maana yake wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna mtakavyo, muqbilatan, kimbelembele, wa mudbiratan, na kinyume nyume, idha kana dhalika fil farj. Lakin shart, yote hayo staili zote utakazozifanya, uiweke kamba yako kwenye kisima, kwenye kisima, sehemu ambayo kwamba utateka maji, sehemu ambayo kwamba ukipanda patamea, lakini kwa namna yoyote na kaifia yoyote uitakayo. Ama kumwendea kinyume mwanamke ni jambo ambalo halifai na ni laana kubwa kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi al-ahadith, ikiwemo hadithi aliyotaja Ibn Adi kutoka kwa Uqba ibn Amir, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal'unun man ya'ti an-nisaa fi mahashihinna, amelaaniwa, amelaaniwa, ni maluuni ambaye atawaendea wanawake kinyume na maumbile yao, amelaaniwa. Wakataja ulama hukumu ya anayemwendea mkewe kinyume na maumbile. Mwanamke akifanywa hivyo Amnasihi, kwa maana kabla ya kutoka, akiona kuna hivi viashiria huyu bwana anataka hili, amnasihi yule mume. Mara siku nyingine karudia tena, kuna viashiria, amnasihi tena. Akiona anaendelea ndio ada yake, atoke aende kwao, alafu aitwe huyu bwana anasihiwe. Asiponasihika basi adai talaka, si mume huyo. La tano hilo. La sita, bwana harusi wetu mtarajiwa, umeshamaliza ibada yako ya jimai, ukajiliwa na hamu kutaka kupata safari nyingine ya pili, yapi unaelekezwa na sharia? Sharia inakuelekeza, inakwambia, na hadithi hii ameitaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Sa'id, ay idha ata ahadukum ahlahu, pindi atakapomwendea mmoja wenu mke wake, awe mke au kijakazi, thumma arada an yauda, kisha akataka arudie tena, faliyatawadda, bas na akatawadhe. Akatawadhe. Wanasema ulama, alwudhu huna tajma'u baina takhfif alhadath wa baina at-tanzif wa izalati alqadar, wa huwa mushtamilun ala ghasl aldhakar, wa fi dhalika fa'idatun tibbiyah litaqwiyati al'udwi. Falyatawadda, aende akatawadhe, wudu'ahu lis-salah, mithili ya udhu wake wa kuswali, fa innahu anshatu fil aud, kwani kutawadha sehemu kama hiyo humpa nashati na uchangamfu wa yeye kuweza kuhimili kurudia tena. Na udhu hapa wanasema ahlul ilmi unajumuisha baina ya kuhafifisha uchafu. Ulipofanya jimai ukamaliza, wewe ni muhdith, una hadathi, una uchafu, huwezi kusali, una hadath. Udhu unaochukua hapa unahafifisha, sio kuondosha, unahafifisha hadath, lakini kadhalik unanadhifisha, kuleta unadhifu, kuondosha uchafu unaopatikana katika ile shughuli. Lakini kadhalik udhu hapa umeingia kadhalika mpaka kwenye kuiosha na kuisuuza dhakar. Ukiambiwa katawadhe, usiende kutawadha tukarudi, na kuosha huko. Na katika hili kuna faida ya kitabibu wanasema ulama, lakini pia kifanya kile kiungo kipatwe na alhayawiya, uhai kwa mara nyingine. Unapokuwa unakitia maji, basi kuna alhayawiya fulani hujengeka katika mazingira yale, na wewe kupata kuweza kuhimili kurejea tena. Wanasema ahlul ilm, wal ghuslu afdal, lakini kuoga ni bora zaidi, hata kama unataka kurudia. Kuoga ni bora zaidi. Usipotaka kuoga, kutawadha kwa faa, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Rafi' radhiyallahu anhu, ambaye ni maula Rasulillah, ni mtumwa aliyeachwa huru na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tafa dhata yawmin ala nisaihi, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwazungukia wake zake wote. Yaghtasilu inda hadhihi wa inda hadhihi, anaoga kwa huyu anaoga kwa yule. Usiku mmoja kaingia hapa akafanya ibada, akaoga, akatoka, akaingia pale akafanya ibada, akaoga, akatoka, akaenda kule akafanya ibada, akaoga, akatoka. Wake zake wote akawazungukia kwa usiku mmoja. Na hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam u'tiya quwwa lam takun fi ahadin min albashar, amepewa nguvu ambazo hakupewa yoyote katika wanadamu. Qala, anasema Abu Rafi', Fakultu lahu, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala taj'aluhu ghuslan wahida, kwa nini josho lako la janaba usilifanye kuwa ni moja? Yani kutoka kwa huyu sana sana akajisafisha tu alafu naenda kwa yule, lakini usioge, yule wa mwisho ndio uoge. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa hikma Abu Rafi', hadha azka wa atyabu wa atharu. Hadha azka, hili ni jambo safi sana, zuri sana, lapendeza mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa atyabu, na ni jambo zuri sana linalopendeza kwenye mioyo yetu. Wa atharu, na ni jambo linalotoharisha sana hili miili yetu. Kwa hiyo kuna vitu vitatu tunavipata: kumridhisha Allah, lakini kadhalika mioyo yetu na miili yetu. Na nani anayependa mwanamke kwamba ajue umetoka kwa mwanamke huyo alafu uende kwake? Nani mwanamke gani anakubali hilo? Labda itokee hajui. Tumeelewana vizuri kwamba wewe utoke huko umechovya chovya huko alafu uje hata kunichovya na mimi hapa. Niondolee uchimvi wako hapa, niondolee majasho yako hapa, maji jasho yako, kana kwamba yeye anuka vizuri, anukia vizuri. Niondolee maji jasho yako, yani ya wao wanawake wengine huko. Kwa katika hali ya unadhifu na usafi na kumfanyia mwenzako kitu kinachopendeza rohoni, Mtume alikuwa anaoga anakwenda kwa yule msafi, anaroga anakwenda kwa yule msafi, hana doa, alayhi salatu wassalam. Amepokea al-Imamu Abu Daud. Na tendo lake hili kuingia hapa na akaingia pale na akaingia pale, lajulisha juu ya kwamba jambo hilo ni mustahab, mustahab, kwa kuwa alishawahi kufanya kama hivi kwa wake wengine siku nyingine pasina kuoga, akajisafisha tu sehemu yenye karaha na adha, kisha akafanya jimai sehemu nyingine. Na Rasul hakuwa akinuka alayhi salatu wasalam. Rasul alikuwa ananukia unukiaji unaotoka kwenye mwili wake wa asili. Soma kwenye Shamail al-Muhammadiyya, ananukia unukiaji wa asili, hajapaka udi wala uturi, ananukia alayhi salatu wassalam. Jasho lake likitoka ananukia alayhi salatu wassalam. Sio wewe au yule au kadha, hasa kichanganyikana majasho yale na yale, likatoka jasho lina harufu ya pera, likatoka jasho la harufu ya kadha. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Pia katika hii hadithi kuna dalili kwamba hakuna uharamu mtu kurudia rudia jimai kama ana uwezo wa kufanya hivyo hata mara 7, hakuna haramu. Saitokee huyo mwenzako analipokeaje hilo? Wako watu wameomba kujivua kwenye ndoa, anasema mimi simwezi, sio saizi yangu. Akiingia asubuhi anataka, akitoka saa 7 atataka, akija saa 10 kuja kunywa uji atataka, baada ya isha atataka, usiku wakati wa kulala ndio usiseme mimi simwezi ustadhi huyo, mwambie nipe talaka yangu, kama hana basi nijihulu, niko tayari kujihulu. Wako waliotoka kwenye ndoa kwa kuwa hawawezi kuhimili. Wengine wawerevu wanawaambia waume zao ongeza wake, ongeza wake. Si haramu bwana harusi, baada ya kuwa mmemaliza ibada yenu ya jimai, ya ibada ya kheri, mkaamua kuoga kwa pamoja, si haramu, yafaa. Hilo amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ameoga na mama yetu Aisha kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anasema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid takhtalifu aidina, nilikuwa nikioga mimi na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kwenye maji yaliyopo kwenye chombo kimoja, Hupishana mikono yetu, huyu anaingia, huyu anatoa, huyu anaingia, kwa maana anaingiza anachota maji, yule ametoa, hivyo hivyo. Fabadarani hatta aqul fayubadiruni, akawa ananipita mpaka nikawa namwambia dali dali, niachie mimi, niachie mimi, zamu yangu sasa, zamu yangu. Na hii ni katika mulatafa na mudaaba kwa mke wako. Wako bafuni wanacheza, wahuma junubani, ilhali wana janaba, kwa maana wanaoga janaba, wanacheza na mke wake bafuni. Kwa kadhalika wewe ukambeba, ukamsugua, kufanya kadha, almuhimu ni jambo la mubaha, ni jambo la kheri, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kwamba linamfanya mwanamke aondokwe kwa kiasi fulani na woga aliyokuwa nao. Na hili linajulisha juu ya uzuri wa tabia zake na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uzuri wa kutangamana kwake na wake zake. La nane, elewa bwana harusi kwamba haipendezi nyinyi mlale mkiwa mna janaba. Hata kama mmemaliza saa 8, mwili umechoka, wajisikia tabu kuamka pale, haipendezi kulala na janaba. Huwezi kuoga wakati huo, basi angalau lihafifishe janaba kwa kutawadha, kama alivyosema Mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada an yakula au yanama wa huwa junubun ghasala farjahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kula au kulala akiwa na janaba, kwanza huosha utupu wake, anasafisha utupu wake, watawaddaa, kisha anatawadha wuduahu lis-sala, udhu wake wa sala, akiwa hakujisikia kuoga siku hiyo au usiku huo, anajisafisha, anatawadha, kisha ndipo anakuja analala. La mwisho, kwa sababu ya wakati, bwana harusi, jambo la tupu mbili kugusana haliwajibishi kuoga. Uelewe hivyo kwamba utupu wa kiume unapogusa kwa juu utupu wa kike, kwa maana mlikuwa katika harakati ima za kutaka kufanya jambo, mara ukasikia adhana au mara umeitwa hodi hodi, unaweza ukanyamaza kimya, yafaa. Na yule mtu akapiga hodi mara tatu akaondoka zake, maana unamsubiria mara ya kwanza hiyo hodi, mara pili unamsubiria, mara tatu hodi, manake baada ya hapo utasikia kimya, mtu kaondoka zake. Itokee mtu jahili haelewi, piga hodi mara gogo, hodi, dakika 10 anapiga hodi, huyu ana lake jambo, hususan labda akiwa anafahamu umeoa jana au umeoa juzi, atakawa kufanyie tu basi masala ya mtimanyongo. Lakini mtu anayefahamu akigonga mara tatu anaondoka zake. Sasa jalia kwamba umeitwa na baba, umeitwa na mama na mzazi, ni wajibu kuitika wito, wajibu kuitika wito. Na umeanza kumgusagusa pale mara, alafu ukatoka adhana ikaadhiniwa, ukaunganisha, ukakumbuka lile jambo ambalo umelifanya kule la kukutanisha utupu kwenye utupu pasina kuingiza kamba kisimani, hilo haliwajibishi kuoga, haliwajibishi kuoga, kama ilivyokuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba' thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Na hili ni jambo walitofautiana masahaba, mpaka Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu kwenye ikhtilafu zao masahaba akawaambia, ngojeni ngojeni sasa hivi, msubirini sasa hivi mtaondoa mzozo. Hawa wanasema kitendo cha kugusana, wale wakasema mpaka aingize, wale wasema mpaka ashushe amwage. Wakatofautiana kwamba lipi la wajibisha kuoga janaba, khilafu kwa masahaba. Abu Musa akamwambia, nitakutoshelezeni katika hilo, ngojeni. Akaenda mpaka kwa Ummul Mu'minina Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu anha, akamwambia, ya umma, innani uridu an as'alaka an mas'alatin lakinnani astahayiki, nimekuja nataka kukuuliza swali lakini nakuona aibu mama. Akamwambia, ya Aba Musa, la tastahi an tas'alani an mas'alatin tas'alu anha ummak allati waladat, innama ana ummuk.
Aba Musa, wala usione haya kuniuliza swali ambalo una uwezo wa kumuuliza mama yako aliyekuzaa. Mimi ni mama yako. Akamwambia, ya ma yujibu alghusl, mama, ni jambo gani la wajibisha kuoga, yani kuoga janaba? Akasema Aisha radhiallahu anha kumjibu Abu Musa, ala alkhabiri saqatta, umeanguka kwa mtaalamu. Ndio maana yake, umeanguka kwa mtaalamu. Kama ni mbuzi kafia kwa nani? Kwa mpika supu. Hapa ndo mahala pake. Afu akamjibu kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba, mwanamme atakapomlalia mwanamke sehemu zake nne, mkono kwa mkono, paja kwa paja, sehemu nne hizo. Thumma jahadaha, kisha akamfanyia juhudi. Juhudi ulama wanasema ni tendo la kuingiza kamba kwenye kisima, akafanya juhudi mpaka kamba ikaingia kwenye kisima. Faqad wajaba alghusl, hapa tayari kuoga janaba kumekuwa ni wajib. Kwenye riwaya wa illam yunzil, hata kama huyu mwanamke, hata kama huyu mwanamme hatoteremsha maji yake, tendo la kwamba kamba imeingia kisimani, faqad wajaba alghusl. Kinyume chake zimegusana gusana tu zile mbili, zimepigana mabusu tu zile mbili, hilo haliwajibishi kuoga, ewe bwana harusi. Na mengine mengi, nilikuwa na nasiha kwa bibi harusi, lakini wakati hauruhusu. Insha Allah taala, kama tulivyosema, kusudio langu ilikuwa muhadhara huu na wa pili na watatu tuwe jambo la haki za mume, haki za mke na yanayofungamana na hayo, tuwe tumeyaelewa kwa kiasi kikubwa. Lakini inshallah siku hazigandi, na tumuomba Allah uzima na afya. Iko siku biidhnillah alkarim tutakuja hapa hapa biidhnillah au sehemu nyingine kumalizia yale ambayo nimeandika. Tumuomba Allah al-ikhlas fi al-qawli wal amal, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Na kesho biidhnillah alkarim kutakuwa na muhadhara hapa wa Ustadh Abu Halima Arafat kutoka Pongwe, masala ya Ashura, kesho na kesho kutwa baada al-maghrib kwenye huu msikiti wetu hapa. Ustadh Abu Halima Arafat atakuwa na muhadhara huo. Ama masala ya walima wa harusi na harusi yenyewe.